Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Naam.
Kama kawaida.
Kama kawa mzee baba.
Unyama unasemaje?
Unyama kama wote tumekuja kumsupport ndugu yetu, ndugu yangu Beka Flavour. Nimeacha shughuli zangu, nimeambia Beka Flavour hili jambo lako ni la kwangu. Kwa hiyo tumekuja kumsupport ndugu yetu, tumekuja kusupport familia ya Beka Flavour. Tuko hapa.
Sawa sawa. Unaonaje mziki wake Beka Flavour?
Moja ya wanamuziki ambao mimi binafsi wananifurahisha, hawashuki. Yaani huwezi kumsikia Beka Flavour ameshuka. Ni kitu kizuri sana kuweza kumaintain tangu ya Moto Bendi mpaka anatoka ya Moto Bendi anaanza kujitegemea mpaka sasa ame maintain kwa miaka mingi sana. Ni ngumu sana. Wapo wasanii wengi sana tunawaona wanatoka na wanafanya vizuri kuliko hata mahala ambapo Beka Flavour alipofika, lakini hawawezi kumaintain ule ukubwa ambao walikuwa nao. Kwa hiyo kumuona Beka Flavour anaweza kumaintain kwa miaka yote hii ni jambo la kumshukuru Mungu sana, lakini pia ni jambo la kumpongeza yeye pamoja na timu yake ambayo iko nyuma yake kwa ajili ya kupush muziki wa Beka Flavour. Lakini pia nimeona amefungua studio ya Flavour Music, ni jambo zuri sana, ni jambo kubwa sana. Tafsiri ni kwamba anakwenda kusapoti vijana, anakwenda kuwapa mkono vijana ambao wana ndoto ya kuwa wanamuziki wakubwa. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana kwa hatua kubwa sana Beka Flavour, na nimemwambia na mimi ni mwanamuziki, uje unisaini na wewe.
Ah, uende kwenye record label ya Beka Flavour.
Aje anisaini Beka Flavour.
Ah, Pimbi. Au sio?
Hatari sana.
Sasa tumeona sasa hivi wasanii wengi wanafungua record label. Unadhani kwa nini? Maana tumeona hata Mr Blue Babylon Busy mwenyewe Baisa amefungua lebo yake. Hii imekaaje?
Kuna mtu niliwahi kumsikia anatoa comment anasema ni kosa kubwa sana wasanii kufungua record label, sijui nini itakuwaje. No, unajua msanii anavyofungua record label sio kwamba hatoenda studio zingine kwenda kurekodi, anakwenda. Tunaona Diamond Platnumz ana record label yake ya Wasafi, lakini unamsikia yuko kwa S2Kizzy. Tunaona Kings Music ana record label yake ya Kings Music, lakini kesho kesho kutwa unamsikia yuko kwa Aba, yuko kwa nani. Kwa hiyo msanii anapofungua record label, kwanza inamsaidia na kumrahisishia yeye mwenyewe, hata akiamka usiku wa manane au akiamua kukesha katika studio yake, anakesha muda wowote. Akisikia melody kali, akiona mashairi makali, anakuwa hawezi kuhangaika kwanza kumpigia simu producer, labda muda huo kalala au producer katoka kafanya hivi. Kwa msanii anapokuwa na studio yake inamrahisishia yeye mwenyewe kazi zake. Lakini kama hivi ambavyo tunaona wasanii wanapokuwa na wasanii wao, wanapomiliki wasanii wao, na unapokuwa na record label yako, inakuwa ni rahisi kuwapush wasanii wako, kwa sababu kwanza unapunguza gharama kubwa sana. Huku unaweza ukafanya beat na sehemu nyingine ukaenda ukamalizia mixing na vitu vingine ama vocal. Kwa hiyo hii inawapushi sana wasanii na ni msaada mkubwa sana kwa wasanii. Na mimi niwaambie wale wasanii wote ambao wanaogopa kufungua record label zao, fungueni. Hii inakurahisishia wewe. Ukiamka usiku wa manane, ukikurupuka asubuhi alfajiri, unaingia tu na rekodi, ofisi ni ya kwako, studio ni ya kwako, hakuna anayekuuliza kwamba kwa nini umekuja kurekodi alfajiri wala nini. Hiyo ni faida ya kuwa na record label. Kwa hiyo tumpongeze Beka Flavour pamoja na Mr Blue kuweza kuwa na record label zao. Wapo wasanii wengi sana na wakubwa sana ambao wamekaa kwa miaka mingi sana, lakini hawakuweza kufanya hiki ambacho Beka Flavour ameweza kukifanya.
Au sio?
Pimbi, watu wanasema kwamba Harmonize ameshindwa kabisa kuwa manage wasanii wake, ndio maana kutoka kina Akili, wakina Chidi pia waliweza kuondoka kwenye Konde Gang. Unadhani alikwama wapi mzee baba?
Harmonize hajashindwa kuwa manage wasanii wake. Kilichotokea ni mpishano wa mtazamo. Unajua siku zote record label huwa ina taratibu zake. Sasa huenda kuna kitu ambacho Killy alikitamani kwa muda fulani hakuweza kukipata. Yeye Harmonize alitamani hiki kitu ambacho Killy anakihitaji kwa muda huo akipate kwa muda fulani. Unajua vitu hivi vinahitaji uvumilivu. Zuchu amekaa pale Wasafi zaidi ya miaka 4. What if kama Zuchu asingekuwa na busara, asingekuwa na subira, nini kingetokea? Tusingemuona Zuchu leo. Umeelewa? Lakini pia Harmonize mwenyewe, Rayvanny na watu wengine, hizi lebo zinahitaji uvumilivu, kwa sababu wakati wewe unaingia kwenye lebo, ukumbuke naye anayekusaini ni msanii, naye ana project zake. Kumbuka wewe wakati wewe ni msanii pia wa record label, kuna wasanii wenzako pia wanahitaji kufanya mziki na wafike mbali. Na kukuthibitishia hili, angalia Ibra sasa hivi yuko wapi, ambaye ameweza kuvumilia. Leo ametengeneza moja ya wimbo mkubwa sana wa dharau ambao umekuja kuvunja rekodi. Kama hamjui na wapeni, chukueni. Ibra ndo mwanamuziki anayeshikilia rekodi ya kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja plus. Ni rekodi kubwa. Diamond na ukubwa wake hajawahi kuwa na hiyo rekodi. Rayvanny na ukubwa wake huo hajawahi kuwa na hiyo rekodi. Harmonize na ukubwa wake hajawahi kushikilia hiyo rekodi. Rekodi ameishikilia bwana mdogo Ibra, kukaa on trending miezi miwili namba moja bila kushuka, namba moja. Wengine huenda wanakaa, wanashuka, wanarudi, wanashuka, wanarudi. Ibra amekaa on trending zaidi ya mwezi mmoja, namba moja. Ni mapinduzi makubwa sana, lakini pia ameonyesha ukomavu na ameonyesha kwamba wasanii wengine wanaweza kufanya haya mapinduzi. Zamani tulizoea ukitaka kutoa wimbo lazima umsubiri Diamond amalize, Harmonize amalize, Rayvanny amalize. Lakini umeona Ibra alitoa wakati Diamond ametoa, wakati Rayvanny katoa, sijui na Jux katoa, na wasanii wengine wakubwa kina Marioo wametoa. Ibra naye kapandishia wimbo na bado wimbo uliwakalisha hawa wote wakubwa niliowataja. Tafsiri ni nini? Ni mapinduzi yanafanyika. Haya mapinduzi yanayofanyika kwa Ibra na Konde Gang, kama Ibra asingekuwa mvumilivu, tafsiri ni kwamba haya mapinduzi tusingeyaona. Kwa hiyo tujipongeze ama tumpongeze Ibra kwa kuweza kuwa mvumilivu, lakini na wasanii wengine ambao wako kwenye lebo ama wanatarajia kuwa na lebo ama wanatarajia kuwa na management, wawe wavumilivu. Matunda anayokula Ibra leo asingeweza kuyala kama sio mvumilivu. Leo nataka nikwambie wimbo wa dharau wa Ibra nakupa chini ya kapeti umemuingizia milioni 150. Milioni 150 mpaka sasa tunavyozungumza. Wimbo wa Ibra mmoja tu ule. Milioni 150 wimbo mmoja. Unataka nini maisha haya?
Sawa, umezungumza kwamba kuna collab ama ngoma ambayo amefanya Rayvanny na mwanamuziki Harmonize. Hebu tupe siri kidogo, ni ngoma ya aina gani?
Ni actually ni amapiano, lakini si amapiano ambazo tumezizoea. Unajua Harmonize huwa anafanya amapiano tofauti na amapiano za watu wengine wote. Ukisikiliza Single Again ni amapiano, lakini sikio lingine linaweza kukwambia sio amapiano. So ni amapiano fulani ambayo wameitengeneza ambayo ina radha fulani. Wameimba kibongo flavor lakini beat liko kiamapiano. Tofauti na wimbo kama Komasava, ukiusikiliza unajua kabisa huu ni Msauzi Afrika. Usiposikia zile maneno ya Kiswahili yale unajua hawa ni Wasauzi. Kwa hiyo mziki wa Konde Gang ni mziki ambao kiukweli umejitosheleza na umeshiba sana. Lakini pia wamekutana watu ambao ni very talented sana. Harmonize pamoja na Rayvanny ni moja ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa. Leo hii, kesho na kesho kutwa, nendeni mkamuulize Diamond. Akikataa anakataa ukweli. Moja ya mafanikio makubwa na amini pato kubwa ambalo Diamond ameingiza ni pamoja na kupitia vijana hawa Harmonize pamoja na Rayvanny, wamemuingizia pato kubwa sana Diamond. Na leo hii ukisema uende kunyofoa kile kiasi ambacho Diamond amekipata kwa kupitia Harmonize pamoja na Rayvanny, inawezekana, kuna uwezekano mkubwa sana akafilisika. Kuna uwezekano mkubwa sana akafilisika. Vijana wamemuingizia hela nyingi sana. Kwa hiyo hii combination ya Harmonize pamoja na Rayvanny, kwanza tangu wako WCB tuliona walitoa ni nyimbo mbili tu. Kwa hiyo hawa ni wasanii ambao tangu wako WCB hawakuweza kufanya kolabo za kutosha. Leo hii wamefanya kolabo. Kaeni tu mkao wa kula. Goma ni kali sana na goma likipigwa hakuna anayeweza kukaa.
Sawa, kati ya Harmonize na Rayvanny, nani amemfuata mwenzake na akamshauri bwana, kwa nini tusiachie ngoma moja ama tufanye ngoma ya pamoja?
Walielewana kipindi kile cha tuzo. Wote walielewana. Rayvanny alikwenda Konde Gang, wakazungumza, wakayamaliza matatizo. Lengo ni kuusukuma mziki wa Bongo Flava mbali. Kwa hiyo walielewana, hakuna aliyemfuata mwenzie wala nini, ila walikaa tu wakazungumza na wakaelewana. Kwa hiyo hilo ni jambo jema tunapaswa kujivunia. Tusichimbe nani alimfuata nani asimfuata, mwisho wa siku tutaanza kuwachonganisha. Lakini tunachopaswa kujua wamemaliza tofauti zao na sasa wana kolabo. Na nikwambie tu, sio kolabo moja, ipo ambayo Rayvanny amemshirikisha Harmonize na Harmonize amemshirikisha Rayvanny, lakini inayoanza kutoka ni ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Harmonize.
Bwana, huyo ni Mr. Pimbi. Shukrani sana kwa.
Shukuru sana mzee wangu.
One love.